Dominic Salamba, turudi sasa kwenye upande wa hivi vilabu Simba na Young Africans. Unaamini katika kwamba mechi zao ambazo wanacheza na timu ndogo ndogo huwa wanafanya jambo lolote kwa waamuzi?
Yaani ujue swala la waamuzi yani ni ngumu kuthibitisha kwa sababu mpaka uwe na ushahidi. Lakini ukiangalia na wakati mwingine si kwamba wakati wote hao waamuzi wanakuwa pengine labda wanapata shinikizo. Wakati mwingine mimi nipo katika sehemu mbili. Kuna kukosa uweledi, kwa maana kukosa yale yani mafunzo ya msingi ambayo yani taaluma yao kushindwa kuitendea haki, kwa maana kuweza kungamua sheria. Lakini jambo la pili ni pressure hivi vilabu. Wakati mwingine kwamba ukishaona hawa ni Simba, hawa ni Yanga, hizi ni timu kubwa zina mashabiki wengi, zina kelele kubwa. Hizi kelele ambazo wanakuwa wanapiga piga na wenyewe zinakuwa zinawaathiri. Kwa kuna wakati wanashindwa kusimamia maamuzi. Siku za karibuni mtu kama Arajiga mwanzo alikuwa muoga sana, wote tunakumbuka alikuwa muoga sana kufanya maamuzi, lakini baada ya kugundua kwamba anatakiwa asimamie weledi, umeweza kuona ambacho alikifanya mechi ya Yanga na Azam si rahisi kuweza kukiona kikifanyika. Yaani leo hii Simba anacheza na Azam, Yanga na Azam, mechi ambayo ina intensity kubwa, unakwenda kutoa kadi dakika ya 20 na kadhaa tena kwa timu kubwa, na kadi ambayo ulikuwa unaweza hata ukaamua kuiacha kwa mpira wetu, lakini anatoa penalty. Kwa hiyo ni kukosa ujasiri, kukosa kusimamia kazi zao, na wakati mwingine kuwa na yani wakwambia unknown fear, fear ambayo haijulikani. Lakini siamini kwamba Simba na Yanga pengine wanawatuma, ni wao wenyewe tu kwa kukosa misingi na kukosa weledi wa kufanya kile ambacho wanapaswa kuweza kukifanya.
Simba Yanga wapo kimataifa, Yanga klabu bingwa, Simba shirikisho. Vilabu hivi viwili unaviona wapi kwenye kufuzu hatua ile kutoka kwenye hatua makundi kwenda hadi kwenye robo finali?
Sasa hapo ndo tukizungumza watasema Dominic Yanga. Ndio mnaanzaga hivyo sasa, mnapiga maswali ambayo nikizungumza kimsingi kuna vitu viwili. Kwa maana ya ubora sasa hivi Yanga wako vizuri, wako bora na wana deserve kuweza kuvuka kwenye hatua ya makundi na kundi ambalo wako nalo. Sababu ukiangalia TP Mazembe wana struggle. Ni timu kubwa, ina historia kubwa, lakini bado hawajajipata na wanaathiriwa na kufungiwa kusajili, kile ambacho kinawapelekea wachukue mpaka vijana wa timu B na baadhi ya nyota wao waweze kubadilisha majukumu ili kuweza kuadjust hiyo situation. Kwa hiyo bado hawapo kwenye ule ubora ambao wako nao. Ukija hawa Al Hilal ya Sudani tunafahamu ni miongoni mwa timu kubwa ambazo ina nguvu kubwa kiuchumi, lakini kukosekana kwa ligi katika nchi yao kumewaathiri mpaka wanakimbilia Mauritania, ligi ambayo bado si ya ushindani. Kwa na wao wanakocha match fitness, kitu ambacho kinaweza kikawaathiri, lakini kwa maana ya kikosi wana wachezaji wengi ambao wako bora. Kwa hiyo utagundua kwamba Yanga na hawa wa Algeria ndio kidogo ambao unaweza ukawashindanisha, na ukiangalia kwa upande wa Algeria kwa Yanga ni kama vile Yanga ana hatua moja mbele kutokana na kikosi ambacho yuko nacho. Kwa hiyo ana nafasi nzuri ya kupiga hatua kama watachanga kata zao vizuri. Kwa hiyo nawaona wakifika robo. Sasa ukifika robo kwenda nusu sio tu bora, itegemea pia vile unapangwa na nani. Unaona eh? Utapangwa na nani katika hatua robo finali kwenda nusu finali na kuendelea. Kwa hiyo nawaona Yanga wakiwa kama wana soft way katika makundi kuingia kwenye hatua ya robo finali. Kwa upande wa Simba bado wanatengeneza kikosi. Bado ukiangalia mimi sioni Simba ile ambayo nimewahi kuiona miaka ya nyuma. Sioni ule ubora, lakini namuona mwalimu mwenye juhudi ambaye anapambana kutengeneza, na kutengeneza kikosi sio jambo la msimu mmoja. Hawa Yanga tunawazungumzia wali struggle misimu minne consecutive. Leo wanasajiliwa tu 16, wanaacha wote, wanachukua wawili mpaka wanakuja kupata wale kina Bangala ndio kidogo kwa wako stable na kina Juma Shabani ndio wakaanza kuendelea. Kwa hiyo nawaona Simba kama wakiwa wanaendelea kustruggle, nafikiri nawapatia msimu huu na msimu ujao ili kuwaona katika kile ambacho nilikiona miaka mitano sasa nyuma iliyopita. Lakini wana faida moja, ni timu ambayo ina experience. Ndio timu ambayo imefanikiwa kutufanya leo hii tuone michuano ya kimataifa Tanzania ni rahisi. Sio Azam, Simba ndio wamefanya tuone leo hii kuona kwamba kumbe wanaweza kaja Mwarabu ukamfunga, unaweza kufika robo finali.
Simba.
Walifanya kuwa ni vitu rahisi. Zamani ilikuwa ni ngumu kupata matokeo dhidi ya Waarabu, timu kubwa hizi, lakini wao walikuja wakatengeneza na ndio wakaenda kuitangaza Afrika. Leo tunaizungumzia Yanga ni baada ya Simba kuisha zungumzika na kwa katika level nzuri, wapo katika nafasi ya 7 nafikiri ya 6 kwa maana ubora barani Afrika wakiwa na alama nyingi. Kwa hiyo iko tu pekee kinawapa nafasi ya kuweza kupambana, na hasa ukizingatia ni miongoni mwa timu ambazo zina uwezo mzuri wa kutafuta matokeo nje ya kiwanja. Ndio maana wakasema kwa Mkapa hatoki mtu, na mpira unachezwa ndani na nje. Lakini pia wana watu ambao Wajanja, watu kama kina Abasi wale watu ambao wanajua soka la Afrika, wanasafiri maeneo mbalimbali, wanajua fitna za mpira wa Afrika, wana connection maeneo mengi ya Afrika, hata nchi ambazo huwezi kuzifikiria, wana marafiki. Kwa hiyo uwezekano wa Simba kupata taarifa za Angola, wafikie wapi, kuna shida gani, watu wao wanao. Kwa hiyo tayari walijitanua na wakawa wana scout kubwa kwenye michuano hii. Kwa hiyo hiko ndio kitu pekee ambacho kitawabeba, lakini kwa msimu huu ubora wao ni wa kawaida. Lakini kwa sababu ni timu ambayo ina pressure kubwa, timu ambayo ina mashabiki wengi, unapochezea Simba au Yanga, maana yake ukuwa tu pale, hata kama hauna capacity, kuna kitu kinaongezeka. Kwa hiyo naiona ni timu ambayo ikienda kupambana na kufika hatua robo finali, no matter what, lakini watafika hatua robo finali.
Jana niliona kwenye ile nimesahau kidogo kwenye kompyuta ya utabiri wa matokeo ile umewapa nafasi Simba. Wewe tafsiri yake unabishana nayo ile kompyuta kwamba Simba haiwezi kufikia pale.
Of course nimeweka zile alama.
Zile alama.
Nafikiri pale kuna nimempa Simba alama 34, alafu nikaipa ile timu ya Algeria ya pili, alafu nikaipa timu nyingine tena ile ya Tunisia ya tatu, na mwisho nikamweka huyu Bravo kwa asilimia. Lakini utofauti wa asilimia ilikuwa na asilimia 34 kwa 30 na kuendelea. Na kundi la Yanga nilimpa 44, nikampa 30 nafikiri hawa Waarabu, nikampa Mazembe na kaja kumalizia na Al Hilal. Kwa hiyo ile sio kitu ambacho nakuwa naota. Tunachokifanya tunaangalia statistic. Sisi tunatumia hapa application. Hata kwenye kuandaa majamvi yetu haya tunatumia application. Kwa hiyo tunaangalia, tunachukua records za miaka 5, miaka 10, tunaangalia, unaingiza kwenye mfumo na inakuletea, je, Yanga mechi ngapi za away wameshinda za kimataifa, wanapata magoli mangapi wakiwa nyumbani, uwiano wa point kwa zile mechi. Ikishakuletea katika kundi zima ndio inakupangia zile percentage. Kwa hiyo mimi kazi yangu tu ni kutumia mfumo, lakini matokeo ni ya Jamvika Sports Computer ambayo ni ya Jamvika na Salamba.
Simba Sports wanaongoza ligi. Sasa hivi wanaongoza ligi wakiwa na alama zao 28. Nafasi ya pili Young Africans ambao mechi mbili za mwisho za ligi kuu wamepoteza. Simba unaiona wapi katika msimamo huu? Pengine tutaraji kuona hadi mwakani ama ni karibuni tu wanaweza kupoteza msimamo wao?
Naongea tena, Simba wanaongoza ligi lakini hawana ubora, ila wanapambana kupata matokeo. Yaani wanapata matokeo kwa sababu wanautafuta ubingwa. And they work hard, kuanzia benchi la ufundi, wachezaji, ukiona wanakimbia kilomita nyingi kutafuta matokeo. Lakini kwa maana ile quality mpira kuvutia bado. Hata mwenyewe utakuwa unaangalia jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza. Lakini kinachomata kwenye ligi sio kuvutia. Kinachomata ni alama tatu. Umiliki mpira asilimia 90, ila kama huja score goal umekosa matokeo. Kwa hiyo sasa hii nayo inategemeana na namna ambavyo wataendelea kujengana kisaikolojia. Inaweza kafika hatua wakawa wako very exhausted na wakachoka na wakajikuta wanashindwa kwenda kwenye hamasa, kwa sababu ubaya wa hamasa au kujitoa ni kitu ambacho ile nguvu ikipungua ubora wote unapotea. Kwa hiyo nashindwa kuona kama wakimaintain kwenye hizi mbio kwa muda mrefu kutokana na kile ambacho wanakionyesha, na walazimu wakimbie umbali mrefu sana ili kutafuta matokeo. Kwa hiyo bado mapema kuweza kuzungumza kwamba wanaweza wakashikilia bomba kwa muda mrefu. Unaona? Yanga akapoteza mechi mbili kwa sababu ya kukosa ile tunasema kukosa consistency, kwa sababu ya kukosa hamu ya kucheza, kwa sababu ya overconfidence, kwa sababu ya makosa kiufundi ambayo walimu walikuwa nayo. Lakini bado timu yao kama wanaamua kurudi na kukaa, bado ni miongoni mwa timu bora ambayo inaweza ikapambana. Yanga anakufunga huku anakudominate maeneo mengi ya kiwanja, huku anatengeneza nafasi nyingi, sawa, anashindwa kuzitumia. Kwa hiyo ukiangalia takwimu nyingi za mchezo zinakuwa ziko upande wao. No matter anashinda magoli mengi au magoli machache, lakini ni timu ambayo ikiwa inacheza unaamini wakati wote watafunga bao.